Nadhani unajua ugomvi wangu mimi. Nafasi uliokuwa nayo wewe, kuna wanawake wenzio huko nje wanaitamani nafasi ambayo uko nayo wewe, kwa sababu ni mwanamke ambaye hujakosa chochote ndani ya maisha yako. Toka tuanze safari yetu ya maisha, tumezaa watoto. Sije kukunyima mahitaji yako yote ambayo unahitaji. Ukihitaji pesa nakupa, gari kama vile nimekununulia gari ya kutembea, gari nzuri, unakula unachohitaji, unaishi kwenye nyumba nzuri kama hii. Lakini wewe ni mwanamke ambaye unaenda kunivua nguo huko nje, unaenda kutembea na bodaboda ambaye sisi tunamwagiza vitu humu ndani.
Mume wangu, mimi nimekosa nini kwako mpaka niende kutembea na bodaboda? Umenijengea nyumba kama hii nzuri, maisha yangu mazuri. Hivi nakosa nini? Unanisaidia hata kuwahudumia wazazi wangu. Familia yetu iko vizuri, watoto wetu wanasoma vizuri. Shida iko wapi mpaka unakuwa uniamini kwamba natembea na bodaboda? Mume wangu, siwezi kufanyia kitu kama hicho, naomba unielewe mume wangu. Mimi hapa niko kwangu, siwezi kufanya kitu kibaya kama hicho. Hivi niache mimi nyumba nzuri, nianze nikatembee na bodaboda, nakuwa nafuata nini? Kwani wewe una mapungufu gani mpaka mimi nikatembee na bodaboda? Naomba niamini mume wangu, siwezi kufanya kitu kama hicho, usikilize maneno ya watu. Mume wangu atatutenganisha tushindwe kulea watoto wetu. Hawa watoto bado wadogo.
Sikiza nikwambie kitu kimoja, sio kwamba sikuelewi, nakuelewa sana mke wangu, natoka hapo awali nikuelewa, ndio maana nikakuoa na ndio maana nikakuweka ndani. Je, nimepita wanawake wangapi mpaka nikakuchagua wewe, tukafunga ndoa tukaishi? Bado mke wangu mimi nakupenda na bado nakupenda sana, na ndio maana nakuweka chini na kueleza mambo kama haya. Ningekuwa sikupendi, ningekuja nikakupa talaka yako na ukaondoka, lakini nakuambia kwa sababu tumezaa. Umeelewa? Ndio maana watu wanakuambia kuna kipindi mapenzi yanaisha, upendo unaisha kwa sababu ya vitu kama hivi, alafu mnabaki kuangalia watoto. Ndio maana usione familia nyingi au ndoa nyingi watu wanaishi, mapenzi yalikuwa yashaisha zamani kwa wanandoa wengi waliokuwa katika hii dunia, wanaishi kwa sababu ya kutimiza ndoto za watoto wao. Lakini tusipelekee si mapenzi yetu akawa hivyo tukaishi kwa sababu ya watoto. Ilikuwa tuishi sisi kwa sababu tunapendana.
Mume wangu, mimi nina upendo na watoto na upendo na wewe, kwa sababu wewe ndio chanzo cha kupata hata hao watoto. Kwa nini nianze kukusaliti wewe? Alafu nitegemee eti upendo wa watoto tuunganishe? Mimi nataka upendo uanze kwako na uendelee kwako, na watoto wetu pia tuwalee wote wawili. Sitaki watoto wangu mimi aje kulelewa na mtu mwingine. Siwezi na siwezi kufanya kitu kama hicho. Anzaje kutembea na mtoto kama yule mume wangu? Kweli hata mwenyewe akili mwako inakuja kweli? Nitembee na mtoto kama yule. Nakosa nini kwako? Au nafuata nini kwa bodaboda? Eh? Yaani tumwajiri tena niwe natembea naye tena basi kitoto bora hata angekuwa mkubwa mume wangu. Yule mtoto mdogo tunamzaa leo nije nitembee naye kweli mume wangu? Hapana mume wangu, nakuomba usisikize maneno ya watu. Mimi yule namtuma tu sokoni, anatujazia gesi hapa, ikiisha anatuletea hapa gesi. Sina jingine zaidi ya yule mume wangu kwa yule mtoto. Utamuona yule mtoto utamchukia bure, lakini yani siko naye kabisa na siwezi kufanya mahusiano na yule mtoto mdogo.
Nakupa angalizo la mwisho, kwa sababu nishakwambia nafasi uliokuwa nayo usiichezee. Wapo watu nafasi hiyo wanahitaji. Kuwa makini. Ukweli wote mahusiano yako na bodaboda najua, lakini ukiangalia nitakufukuza uende kwenu.
Naomba uniamini mume wangu. Nani kakwambia mwambie babako habari za bodaboda? Maana humu ndani tuko wawili, mimi na wewe. Alafu tuko hapa nyumbani nasikia babako ananiuliza habari ya bodaboda. Nani kaijuaje hiyo habari?
Mama, mimi kiukweli hayo siyajui. Sababu mimi hapa kilichonileta hapa ni kazi mama yangu. Na mimi bado mdogo, kwa hiyo siwezi kuingilia mahusiano yenu wewe na baba, au siwezi kumwambia baba kwamba sijui unatembea na bodaboda, sijui una mahusiano na bodaboda. Hapana mama yangu.
Wewe umekuja hapa kufanya kazi na kazi yako wewe ni kuosha vyombo, kupika jikoni, usafi na kuangalia bustani yangu kama iko sawa. Lakini wewe habari ya kufuatilia maisha yangu huwa siipendi kabisa. Yaani hiyo tabia huiachi. Nimeshakukatalia, sitaki hiyo tabia ya kunifuatilia fuatilia mimi. Eh? Yule mume wangu mimi, wewe anakuhusu nini? Au nataka umekuja humu ndani kunigombanisha mimi na mume wangu?
Sifahamu hilo mama yangu, lakini kiukweli labda nikwambie tu sijawahi kumwambia chochote baba kuhusu wewe mahusiano yako na ya bodaboda.
Sasa sikiliza. Wewe hapa umefuata kazi, si ndio? Mahusiano yangu mimi na bodaboda yaache, kwa sababu huwezi jua kwa bodaboda mimi nimefuata nini au ananifaisha nini, na huwezi jua babako amenikera kitu gani. Sio mimi sio mjinga nikafanya vitu ambavyo babako havimuhusu au vitamkasirisha, alafu mimi nikavifanya vile vitu. Lakini ujue kwamba kuna jambo babako ananifanyia. Mimi sio mjinga kiasi hicho nikamtafute bodaboda. Nataka kutuliza moyo wangu, wewe huwezi kujua. Kwa hiyo sitaki kabisa hivyo vitu vijirudie rudie tena kwako.
Umenielewa? Yule niachie mwenyewe. Wewe yani usipende kabisa kufuatilia mambo yangu. Hata kama umeona nini, umekuta wapi, wewe usimwambie chochote. Wewe angalia kazi zako. Umeamka asubuhi, umefanya usafi wako, bustani iko vizuri. Yaani kila kitu ndani kiko sawa. Umeelewa? Una shida yote niambie, lakini habari zingine achana nazo. Baba yako mimi ndo namuelewa kwa nini nafanya hivyo, mimi ndo najua. Kwa hiyo niachie mwenyewe habari ya baba yako. Umeelewa? Na habari ya bodaboda niachie mwenyewe. Kwa sababu mimi na bodaboda huwezi jua nini ananifurahisha na kwa nini nimeamua kufanya hivyo. Mimi ndo najua, sio mtu mwingine. Mpenzi wangu nakupenda sana. Yaani sielewi kwa nini moyo wangu umekupenda sana wewe. Yaani natamani tufanye mpango huyu mwanaume tumuue. Ikiwezekana tukae pamoja. Na kama vipi nashindikana, naomba unitoroshe humu ndani niondoke. Yaani kuacha penzi lako hata siwezi. Nakupenda sana Shiza. Usijali kusikiza maneno ya watu wala nini. Wewe mimi nimekuchagua wewe ndo mpenzi wangu ambaye naona unakidhi haja zangu. Sio wewe mzee na ule ugonjwa wake wa sukari mimi naona ananisumbua kila siku, nakaa namsubiria yeye, leo atapona leo, atapona leo. Sielewi anamaanisha nini mpaka leo.
Mrembo, mimi nakupenda sana. Yaani natamani wewe yani uwe ndo mke wangu yani wa milele kabisa yani. Sawa? Yaani ikiwezekana achana na hili zee. Nakupa nini? Wewe mwenyewe si unaona show zangu sichekeshi mtoto wa kiume eh? Eh? Damu yangu bado changa, unaangalia yani show zangu sichekeshi, unajua? Wewe cha kufanya sasa. Wewe kama vipi? Wewe fanya inawezekana. Rudi nyumbani, mimi nitakuoa, afu tutafanya shughuli kubwa sana yani. Yaani dunia nzima itajua yani kama kweli wewe umefika. Eh? Wewe mwenyewe si unajua raha ninazokupa, si unajua show zangu au unasemaje? Eh? Uwe utaluona. Sema sio kesi.
Mimi nakutegemea wewe, yule mgonjwa wa sukari hanifikishi unakotakiwa. Yaani wewe ndio nakutegemea wewe katika kunifikisha mwisho. Si unajua tena mambo yetu lazima ufike mwisho ujisikie. Lakini sasa wewe mgonjwa wa sukari kwa mpaka tubembelezane, itokee kweli siku naweza nikapata hata kwa mwezi mara moja au mara mbili. Nachoka na mimi kuvumilia. Mpenzi wangu, naomba unielewe. Nakupenda sana. Wewe ndio yaani kila kitu kwangu. Wewe ndio unanifikisha mwisho. Achana na yule mzee na usimuogope.
Kesho yule boya si hayupo, wewe kama vipi kesho wewe njoo geto. Alafu mambo mengine yote mipango mizuri tutaipanga kesho. Unasemaje? Nimekuletea zawadi kadogo hapa mpenzi wangu. Sawa?
Baba, kuna ule msemo wanasemaga mbea hatui, ila nifikisha ujumbe uliokuwa sahihi na ukweli. Yaani huo umbea nitakaokupa baba. Sijui utakufa, sijui utajinyonga, sijui utakunywa sumu ya panya, hata sielewi. Sijui
Kwani una maana gani kusema hivyo?
kwa nilichokiona leo babangu. Hata mimi singeweza kuvumilia. Na singejinyonga. Baba. Yaani nahisi hata nikikwambia hapa, yule mke wako akija kujua kama mimi ndo nimekwambia, naweza tarudisha kijijini kwetu kule Chalinze alipokuja kunitoa. Na kwa staili hii acha tu nirudi kijijini. Baba, piga pesa zangu naingia zangu nikaingia chumbani nikafanya usafi. Namkuta mke wako pale kakumbatiwa mama hivi, lile kumbato lile la mahaba na yule boda boda. Yaani nilichoka baba, nilichoka.
Sikiza nikwambie kitu kimoja Vidoti. Unayoyasema hayo sio mageni kwangu. Ni kwa sababu wahenga wanakuambia lisemwalo lipo na kama halipo linakuja.
Kwa sababu wanawake hawaambiliki, hawaaminiki. Japokuwa wanasema sisi wanaume ni wapumbavu, lakini wao ni wa kwanza kurubunika kuacha ndoa zao na kufuata wanaume pembeni. Lakini kidogo tunachopenda kuambia, naumia sana kwa sababu kumuona mke wangu anapoelekea aenda kujizika mwenyewe kwenye kaburi ambalo amejichimbia mwenyewe.
Yaani sijui tu umesema umemuoa, sijui kwa shughuli nakwambia masherehe makubwa, umemjengea jumba ili mtoto upo geti kali, lakini anaingiza mwanaume tena wa bodaboda uliomwajiri wewe. Pale babangu hauna hata mke.
Ndoa ni ngumu sana katika maisha yetu. Ndoa zinatutesa sana. Usione watu wanadumu kwenye ndoa zao, huwa wengi wanavumilia ndoa zao kwa sababu ya watoto. Laiti isingekuwa watoto, wengi wakikimbia ndoa zao kwa sababu kila alikuwa mmojawapo ndani ya ndoa haaminiki. Na ndio maana mnasema kijana yule anaoi mkubwa haoi. Kwani yule haoi? Kwa sababu yote anajitokeza ndani ya ndoa, kwa sababu wanawake wengi wamepoteza uaminifu wao ndani ya ndoa zao. Lakini nakwambia Kidoti, acha nivumilie janga, lakini maamuzi yake huo utakuja kuwa mtu sahihi kwangu.
Mtu sahihi?
Hivi mama, kwa nini maisha ya zamani tofauti na sasa hivi? Alafu huko mtaani watu wanaongea kwa kwamba wanatoka nje ya ndoa ya baba. Hivi ni kwa nini mama? Unajua si hadi wanao sisi tunakuonea aibu. Na isitoshe mama, sisi hayo maugomvi yenu yanatufanya hadi sisi darasani tusifanye vizuri. Tunakuwa muda wote tukianza kusoma tunafikiria mama alikuwa anagombana na baba kuhusu hichi na hichi. Kwa hiyo tu mimi nakuwa nakuomba achana nayo.
Sikieni wanangu. Nawapenda sana wanangu, sipendi nione mkiharibika kwa ajili ya ugomvi wetu mimi na baba yenu, sawa? Nyie someni tena msome kwa bidii. Haya mambo yatakuja yatakwisha. Na mpaka sasa hivi labda niwaambie tu yanakwisha. Tutakuwa vizuri, tutakuwa sawa. Nyie endeleeni na masomo wanangu, sawa? Yaani msifuatilie wala msisikilize maneno ya watu huko nje. Watu wanaongezea maneno ili mzidi kuvurugwa darasani na msifanye vizuri. Wanangu, hata mimi nawategemea nyie. Tunaishi hivi wote, unaona na baba yenu nini tunahangaika kwa ajili yenu. Pengine watu hawapendi upendo wetu mimi na baba yetu tunavyoishi. Kwa hiyo wanavuruga kuanzia baba mtu mpaka nyie watoto wote mtavurugwa. Sasa mimi nina akili zangu timamu, siwezi kuwaacha wanangu mnateseka msisome. Nitakuwa namtegemea nani hapo baadaye wakati nyie ndo nguzo yangu. Mmenielewa wanangu? Kwa hiyo mjitahidi mfanye bidii msome, haya mambo ya ugomvi yataisha na tutaishi kwa amani kama zamani.
Lakini mama, mimi napenda familia iwe na amani na furaha. Lakini isitoshe, sisi ndoto zetu zinategemeeni nyie.
Nimewaelewa mwanangu. Mimi ni msikivu na nyie ndio watoto wangu, washauri wangu. Yaani msiponishauri nyie nitashauriwa na nani? Hao wengine wote watakuja wataharibu, lakini nyie ndio washauri wangu wakubwa. Nimeshawaelewa wanangu, muwe na amani na hili swala kifupi limekwisha kabisa, hamna kitu kingine tena. Hamna ugomvi na msome tu. Mimi naomba tu mjitahidi kusoma.
Sawa mama.
Muwe mfanye vizuri darasani na muelewe mwalimu anachokifundisha.
Sawa mama, tumekuelewa.
Sawa, kama mmenielewa naomba mjitahidi darasani.
Maisha leo unaishi pale na mke wako wewe umealizia kabisa?
Mimi nishazoea ile maisha mimi na mke wangu.
Sababu toka nije pale sijawahi kukuona kwamba eti mke wako anakufulia nguo, anakupikia chakula, sijui yani kila kitu hafanyi juu yako. Kwa nini?
Kidoti, hayo mambo unayozungumza mimi nishazoea ndani ya ndoa yangu. Kwa sababu ule mwanamke amekuwa ni mjeuri kwangu toka nimuoe. Tumezaa wale watoto. Afu ule mwanamke kinachoniuma zaidi sana, tumeanza kulala chini tunaandika mkeka. Alikuwa na nidhamu sana ule mwanamke. Tumelala chini, tumetengeneza maisha, tumepata mijengo, Mungu atujalie baraka, katetea neema, nimejenga nyumba nzuri kama hizi. Nikasema niishi na mke wangu vizuri na Mungu kanipa kipato.
Lakini sasa cha kushangaza, mke wangu sijui ile shetani sijui karogwa na nani, ule mwanamke kabadilika. Yaani mwanamke asikii, ukimwambia hili anasema hili, ukimwambia na kinu anamka na mche. Kwa hiyo sasa nimeshindwa na kutafakari ndoa yangu imekumbwa na kitu gani, na miezi minne sijashiriki naye tendo la ndoa la aina yoyote.
Tendo la ndoa mke wako. Ah. Maana kule alivyonifuata kule nakwambia kijijini kule kuja kunichukua. Kazi zote utafanya. Sijui nguo za mume wangu, kumwandalia chai mume wangu, sijui nini na nini kuhusu mume wangu nitavifanya mwenyewe. Sasa kama hivyo vyote hadi tendo la ndoa hakupi, hivyo anavifanyaje? Maana toka nije pale sijui kumuona akifua nguo zako, sijui hajui mwanaume wake anakula nini, sijui mwanaume wake yuko kazini anapitia magumu kiasi gani kwa ajili yake. Alafu anambia hata tendo la ndoa hakupi. Pole.
Kidoti, yule mwanamke huwezi amini, nimelipa mahari kwao, nimelipa kila kitu, nasaidia ndugu zake sana, na nimesomesha zaidi ya wadogo zake wawili, wote wako chuo wamemaliza na nimewatafutia kazi. Lakini yule mwanamke amekuwa sio mtu wa kunisikiliza mimi mume wake. Yaani amekuwa ni mtu ambaye ukimwambia hili hataki hata kunielewa jamani. Na unavyoniona hapa mimi mpaka nashindwa kufanya kazi. Watoto wale mimi wananifuata, baba mbona mama anafanya hivi? Baba mbona mama anakuwa hivi? Mbona hivi? Lakini namwambia mke wangu, watoto watakuwa tuwalee katika misingi mizuri. Hawa watoto ili wana nidhamu vizuri, lazima sisi wazazi wenyewe tuwe kitu hichi kimoja. Lakini unaishi na mwanamke akwambia naye ana mipango yake. Sasa hapo kuna ndoa kweli?
Na hivi ndo ningekuwepo mimi ndo wewe Ruta. Ah. Kwenu kama sijui ulimtolea kijijini, sijui ulimtolea wapi.
Ah, sema sisi pale tumeshazaa sasa, tuna watoto. Pale tuna watoto unavyoona wale watoto. Ninachoangalia mimi ni wale watoto. Nashindwa kumwacha yule mwanamke, kufikiria je, nikimwacha yule mwanamke familia yangu itakuwa katika misingi gani?
Kwanza kuna mbele ndo wa kwanza kuzaa dunia nzima. Yaani dunia yote wewe ndo wa kwanza kuzaa. Unataka kuniambia hivyo? Panya tupo amezaa na anaacha watoto wao. Mbwa tupo anazaa na wanatelekeza watoto wao. Iweje wewe? Au mwenzangu mama akakuchukua akakukoroga kuweka kwenye chupa. Unaweza ukamfukuza ukapata mke bora sahihi kwako, atalea wale watoto kama watoto wake. Yaani unaonekana mwanamke anakuumiza kichwa, ufanye kazi vizuri, watoto sijui masomo kwa anafeli kwa sababu ya yule mama yao, afu ambaye tuwezi kumwacha kwa sababu umezaa. Wewe umezaa peke yako dunia nzima hii.
Sikiza kwamba Kidoti, hayo mambo tuache kama alivyo. Maana nikizungumzia mambo presha inaweza kanipanda. Kwa sababu najuta sana kumjua yule mwanamke.
Hivi shemeji, hivi yule rafiki yangu anakupa nini Shizo? Mbona mdhalilisha mume wako? Yule bodaboda kwanza, bodaboda yenyewe sio ya kwake. Amepewa tu apeleke hesabu. Lakini nashangaa shemeji, yani yule anakuchanganya kabisa. Hana lolote yule, kwanza mpenda mademu. Sio, unanielewa shemeji? Yule anapenda kweli watoto. Umenielewa? Mpenda sana mademu. Kwa hiyo yule shemeji, mimi nakushauri achana naye. Mume wako mbona ana kazi nzuri. Tajiri kabisa wa maana. Mimi nakuomba shemeji, uachane naye. Yule hawezi kukupa chochote shemeji yangu. Si unaelewa? Yani naomba kabisa uachane naye shemeji. Hana lolote yule, atakudanganya danganya afu asikupe chochote. Anakupotezea tu muda wako shemeji. Rudi kwa mumeo. Mumeo mbona anakupenda sana shemeji yangu. Yule mwenyewe kwanza alipo anadaiwa kodi. Baba mwenye nyumba anamdai kila siku kugonga milango. Kodi za watu walipi, yeye mtoto wa mademu. Wewe mimi nakuomba urudi kwa mumeo. Mumeo ana kila kitu. Umeelewa? Mumeo ana kila kitu. Yaani nakuomba shemeji yangu urudi kwa mumeo. Yule hawezi kukupa chochote shemeji. Yaani ukiendelea kuwa naye yule utakosa bara na pwani shemeji yangu. Mimi nakuomba utulie. Kwanza atakuvunjia ndoa yako shemeji. Sawa shemeji yangu? Naomba unielewe shemeji yangu.
Asante kwa ushauri wako shemeji, nimekusikia, lakini kuna mengine unaingilia hayakuhusu. Wewe huo urafiki wenu ni huko barabarani kwenye bodaboda zenu, sio kwangu. Sitaki uniingilie, ujue unachompendea mimi nani Ramsi. Sitaki kabisa. Wewe niache na shozi wangu. Kwa maana hiyo nakwambia na nakuonya na mimi. Iwe mwanzo na mwisho kuja kuniletea hapa habari zako. Si unanishauri, si unani, unajua anachopata. Unajua pesa anayonipa? Yaani kumwacha yule sahau. Hakuna mtu namfikiria kama yeye, nampenda sana. Mimi haijalishi mtoto mdogo, kwanza sina kadi yake ya kliniki, namuonaje mtoto mdogo? Nimemzaa mimi huyo? Sijamzaa. Kwa nimekutana naye babani mkubwa mwenzangu.
Mama yake mwenye kadi ya kliniki ndo atamuona mtoto. Kwa hiyo shemeji, ukija hapa salamu, umemaliza ondoka kwenu. Ya hapa ya kuhusu, ya Lamsa ya kuhusu, niachie.
Hivi shemeji, hivi yule mtoto mdogo atakupa nini? Haya utaruona.
Itakuwa ngumu kuachana na mpenzi wako. Yaani wewe hujasema bado mpaka useme.
Mimi tena shemeji.
Ukisikia ubaya ubaya ubwela, ndio ushabwela.
Kidoti, ninachopenda mimi kukwambia ni kwamba nimekaa sana na familia yangu na nimepitia changamoto nyingi sana kupitia yule mwanamke. Nadhani watoto wangu wamekufikishia ujumbe wangu. Kwa sababu Kidoti, watoto wangu nishawatuma wameongea na wewe. Wewe ni mke bora sana na ni mtu sahihi sana kwenye maisha yangu. Nina imani sana nikiishi na wewe, watoto wangu watakuwa katika mikono salama. Kwa sababu nikifikiria nikimwacha yule mwanamke nikachukua mwanamke mwingine nikamleta ndani ya familia yangu ambaye hajazoeka na watoto wangu, itakuwa ni ngumu sana watoto wangu kupata malezi bora.
Sasa Ruta, mimi nipo tayari kuwa na wewe na kuolewa na wewe. Vipi mkeo akija kujua kwamba umemwacha yeye afu mimi ukaniingiza tena mle ndani, yani mimi uwe tena mimi mke wako? Unafikiri atanichukuliaje?
Ujue, sikiza nikwambie Kidoti, ni kwamba usichokijua wewe, huwa wahenga wanakuambia chelewa chelewa utamkuta mwana si wako. Na mimi nimekaa na watoto wangu kwa sababu vituko wanaofanya mama wao wale wanaviona. Sio watoto wadogo wale tena, wale ni watu wazima wanaelewa. Wanaona ujinga wanaofanya mama yao. Kuliko mimi nikachukue mtu mwingine mgeni nikamuoa ndani ya familia yangu, ataleta changamoto ndani ya familia yangu.
Sawa, sijakataa, itakuwa changamoto. Na wale watoto si mara kwanza si mara mbili kuja kunifuata kuongea swala hilo hilo. Sijui uliwatuma, sijui ni wao wenyewe walijiongeza, sijui. Wananifuata, "Oh, Kidoti, tunaomba leo na baba yetu tulee, sijui nini." Unaona? Mambo kibao wameongea. Ila mimi nilichowajibu kwamba ngoja kwanza niongee na baba yenu. Anihakikishie usalama wangu juu yangu. Kama akihakikishia usalama wangu, basi mimi nitakubalia.
Kidoti, hamna swala la usalama. Mimi ndio mwenye ile familia, mimi ndio kila kitu. Mimi ndio kichwa cha familia, mimi ndio natakiwa nifanye chaguzi sahihi pale. Kwa hiyo unaponiambia kwamba wewe eti unahofia usalama wako, utakuwa unisikilize mimi, mimi ndio mwanaume. Kwa sababu hapo mara kwanza nifanye chaguzi mbovu ndio kampata yule mwanamke mpumbavu. Hebu uone anavyonifanyia vile vituko vyote pale. Familia haieleweki, watoto wanakuwa na stress kwa sababu ya mama yao. Mama hatulii nyumbani. Kwa hiyo nimekuona ni mke sahihi sana kwangu. Na hili swala napenda sana kwa sasa hivi liwe siri sana. Usimwambie mtu aina yoyote. Kwa sababu ni swala najua mimi na watoto wangu tu na wewe hapo. Kwa hiyo nakuomba sana usije kumwambia mtu aina yoyote. Kwa hiyo wewe tulia, kuwa mvumilivu. Iko siku nitachukua hatua, mimi nitakuoa yule, nitamfukuza. Kwa sababu nimechoka vituko vyake anavyonifanyia yule mwanamke. Mwanamke gani asikii? Mwanamke hana utulivu ndani ya ndoa yake. Kwa Kidoti, nakupa sana angalizo hilo kwamba jiandae, wewe ndio mke wa Ruta sahihi. Na najuta sana kwa nini nilikurupuka sana kumuoa yule mwanamke. Lakini ushauriwa na wazazi wangu nikapuuzia. Huyu mwanamke unataka kumuoa lakini kakaidi wazazi. Lakini ninachokuambia Kidoti, wewe jiandae ndio mke sahihi wa Ruta.
Ruta anachukulia ni simple tu. Hivi unafikiri kwamba mke wako umemwacha kaondoka, mimi mfanyakazi ndo uniingize tena ndani unigeuze tena mama mwenye nyumba? Si hata niua mimi yule mama. Na alivyokuwa na roho ngumu kama mkanga sumu. Nataka nife mtoto wa watu.
Awe mkanga sumu, awe si mkanga nini, Mimi hainihusu. Nafanya mimi chaguzi sahihi ndani ya familia yangu kuijenga familia bora. Hata watoto wangu mwenyewe watafurahi sana iwapo mimi nikakuweka wewe ndani po kama mama yao, kwa sababu washakuzoea. Hivi wale watoto huoni hata mama yao akikaa nao ana furaha? Mbona ukikaa nao wanacheka, wanafurahi, wanaenjoy. Lakini hata mama yao yupo, hana hata mpango na mama yao. Na ule mwanamke kipindi watoto wakiwa wachanga alikuwa anatelekeza, anaenda huko si wapi, mipakani huko boda huko, anafanya mambo ajabu. Anaacha watoto wakiwa wadogo. Ndio maana wale watoto hana hata mapenzi na mama yao. Hebu wewe jiulize tu. Ndio maana unaona ndoa nyingi sana, dada wa kazi ndiye anajua mtoto anaumwa, lakini mama mwenye mtoto hajui kama mwanae anaumwa, lakini dada wa kazi ndo anajua kila kitu. Leo hii wewe dada wa kazi unanifulia nguo zangu, eh? Unanipigia pasi, unaniwekea chai, unajua mimi nimekula nini, lakini yule mwanamke hajawahi kufanya hicho kitu. Kwa hiyo ni mke sahihi sana kwangu mimi. Sawa, naomba unielewe Kidoti, wewe ndio mke sahihi kwangu.
Sawa, kama unanihakikishia usalama, mimi niko tayari kwa hilo.
Sijali.
Hivi Timago, hizi habari nazosikia anaongea rafiki yako huko mtaani, ni kweli ananisambazia uchafu mimi huko mtaani kweli?
Yule mimi si nikwambia yule mtoto mdogo hana akili. Yule mtoto mdogo kazi yake kupiga mbuli tu. Mbuli kibao kijiweni kule. Boda boda yenyewe sio ya kwake. Kapewa dei waka, jioni anapeleka hesabu. Kazi yake hii hapa tu watoto. Sasa wewe rafiki yangu unashindwa kutulia na mumeo, unamtaka mtoto mdogo yule wa nini atakusaidia nini yule mtoto? Kodi yenyewe inamshinda. Baba mwenye nyumba kila siku kelele. Mimi nakushauri rudi kwa mumeo. Mumeo mbona anakupenda? Cheki ana nyumba nzuri, nyumba kali, lakini wewe rafiki yangu kutwa kwa watoto. Yule atakupa nini yule? Achana naye yule, eh? Hebu angalia basi hata wenye hadhi yako, yule mtoto mdogo. Mimi nakuomba shemeji yangu achana naye yule. Yaani achana naye kabisa. Mbona hana maana? Wa nini sasa yule? Yule anakupa nini? Anakupa nini cha ziada ambacho wewe hujawahi kupewa? Mpaka umri huo shemeji yangu umefika umri huo unapagana mtoto mdogo yule hana akili. Wewe unamwona ana akili, yule akili hana. Boda boda akishavuta mapetroli yale usiku anachanganyikiwa, wanawaza tu watoto, wanawaza wanawake. Achana naye shemeji yangu bwana.
Timago,
Naam.
hivi hizi habari unazonishauri unataka nifanyeje? Na mimi mpenzi wangu nampenda. Yaani sikuelewi kabisa, sikuelewi. Yule mtoto yani ananikuna, ananifikisha mwenyewe ninakotaka, yani mpaka sijielewi hapa nilipo. Nimevurugwa na nimevurugika.
Sasa yule nikwambie sasa kitu ambacho hujui, kazana nake hao watatu. Kazana ule Mwajuma ule wa kule chini kule kwa mama Mdoe kule. Kazana ule nani ule shemeji yake mama Ismaia yule mdogo mdogo yule, kazana naye.
Ndio.
Kazana huyu mtoto wa Marashidi hapo chini, eh? Ana watoto watatu yule. Sasa atakupa nini rafiki yangu, eh? Hebu achana naye. Umenielewa vizuri? Rudi kwa mumeo, mumeo anakupenda. Umenielewa shemeji yangu? Yule mbuli nyingi pepe pepe yani na tukikaa kijiweni kule. Anaanza, Timago sikia njoo nikwambie. Yaani yule pale jimama yule bwana mimi sijui nini. Mimi naambia wewe nini wewe? Eh? Wewe mbona unakuwa hivyo? Mambo ya kutangaza tangaza nini? Yule hana lolote yule. Anapiga piga kelele mtaa mzima sasa hivi unajua ukipita huko watu wanakuvua nguo wewe hujui. Umeelewa shemeji? Achana naye yule mtoto. Kwanza maneno maneno mengi, yule hana maana kabisa shemeji yangu. Haujaelewa shemeji?
Kuzaa na Mwajuma, kuzaa si na Ashura, siwe kuzaa na Amina, hivyo mimi havinihusu. Mimi nachoangalia penzi lake analonipa. Naangalia ananifikisha wapi. Kwa sababu yani anagusa kile kitu nachokitaka na nachokihitaji, ananimaliza.
Wewe tena.
Yaani mimi sielewi kabisa, ila nitajua jinsi ya kufanya. Huyu mtoto atakaa chini atanielewa.
Nakusikiza mwanangu.
Hivi baba, hivi unaonaje usimuoe dada Kidoti? Maana mama anakuaibisha mtaani, anakuchosha sana. Muoe tu dada Kidoti.
Lakini Kidoti ni msichana kazi kwetu. Na Kidoti huyo huyo ni binti ambaye anafulia nguo zangu na kunifanya mimi nikaenda kazini na kusifiwa nimependeza. Lakini mama yenu amekuwa ni mtu wa kuzurura sana. Kwa nini umesema mimi muoe Kidoti?
Kwa sababu tokea tukiwa wadogo yeye ndo katulea hadi tunakuwa. Hadi tumefikia hapa. Kwani sisi tulikuwa tunalelewa na mama? Mama anaondoka zake anatuacha peke yetu. Dada ndo katulea mpaka tumekuwa sasa hivi. Atusimamia tunaenda shule.
Kwenye kuoga, atufundisha kazi ndogo ndogo. Mimi naona tu muoe dada Kidoti.
Sawa. Shauri yako nitafanya kazi. Sawa. Na sitakuangusha mwanangu. Dogo, kuna kitu kinanikera sana. Afu mara ya mwisho naomba nikuonye sana. Naomba nikuambie katika hali ya ustaarabu. Hii ni mara ya mwisho na kuonya. Uko kwenye uzi wangu, hii nyumba zangu. Achana na mke wangu. Acha kutembea na mke wangu. Acha kuwa na mahusiano na mke wangu. Kwa sababu kuna kitu akuja kukifanya kitakugharimu sana kwenye maisha yako. Na nakuomba kwa mara ya mwisho. Nakwambia kwa mara ya mwisho. Mwanamke anauma. Katika hii dunia unayoiona, ucheze na vitu hivi, ucheze na mke wa mtu, ucheze na mali za mtu, utapotea sana hapa duniani. Mke anauma. Wewe ni bodaboda na kutuma tu. Unaleta vyakula, unaleta hapa gesi, unaleta nini, afu mwisho wa siku namtongoza mke wangu mimi na kuwa naye kwenye mahusiano. Sijui kama sijui. Mimi navumilia. Navumilia kwa sababu ya watoto.
Blaza. Mbona maneno mageni kwangu mimi blaza? Kwa mimi kwa jinsi yani blaza, kwa jinsi unavyonifahamu blaza. Mimi naweza kutembea na mke wako hii blaza? Blaza, mimi siwezi kufanya hivyo. Yule mke wako ni sasa yani sio nikwambia yule mke wako unavyomuona wewe, yani ninavyokuheshimu wewe na mheshimu na yeye vibaya mno. Kwa sababu mimi nyie mnanisaidia sana bwana blaza. Siku mambo yangu huko boda boda yamefeli, nikija nikilia shida blaza, shemeji au nikimfuata shemeji mwambie bwana blaza nisaidie nimefeli moja na mbili. Shemeji na kwa leo mimi nitembee na mke wako? Ah blaza, usifanye hivyo bwana blaza. Mimi siwezi kutembea na mke wako bwana. Yule mke wako mimi namchukulia kama mama yangu kama dada yangu. Yaani mimi siwezi kufanya kitu kama hicho bwana blaza. Ah, maneno unayosikia huko yasifanye sio sababu wengine wanaona wivu tu bwana blaza. Kuna wengine wanakaa kijiweni wa boda boda hawaaminiki. Mtu ukimpa tu hata 5,000 tu akaenda kwa wakala akakutumia hawezi, anakimbia nayo. Sasa kisa wanaona wivu, labda mimi ninavyokuja hapa nyumbani kwako maisha mazuri nini, unavyonituma unaniagiza upande pikipiki zako kila kitu, kazi zako zote zangu mimi, labda ndo wanaona wivu. Lakini mimi blaza, mimi sitembei na mke wako hata sasa hivi. Wewe kama unabisha, yani sio ni kwa kama hata una sehemu wote uthibitisho kwamba mimi natembea na mke wako blaza, yani mimi niko tayari, kwa sababu mimi nakuthibitishia mimi sitembei na mke wako blaza. Naanzaje? Kwa sababu nyewe yani yeye sio semeje, yani riziki yenyewe sasa hivi hali ngumu. Watu hawapandi boda boda, mimi boda boda watuona sisi tunaendesha. Ila mimi mkinipa kazi zenu mbili tatu, nyie wenyewe mnalinda vizuri, wewe na shemeji yangu mnanipa hela kwa wakati, mnanipa hela nzuri. Kwa hiyo sasa mimi nitaanzaje sasa kuharibu ugali wa moto blaza eh? Blaza bwana usifikie huko bwana blaza.
Vijana bodaboda mna tamaa. Mkiona mwanamke ana nyumba nzuri, bwanake ana hela, watakamtengeneze ukamfanyie show kali ya kuonge hela. Hakuna mwanamke akukuonga hela. Ile unachokifanya kitakugharimu kwenye maisha yako. Kitakuumiza sana kwenye maisha yako. Achana na mke wangu. Hii mara ya mwisho nakwambia. Nadhani Timago ameshakwambia. Timago si rafiki yako? Ashakupa ujumbe. Kinachokuja utafanya kitu kibaya, naomba uondoke.
Sawa blaza, mimi nashukuru sana kwanza umenipa taarifa nzuri hapo mwenyewe. Mimi nashukuru sana blaza. Yaani kwa sababu ujue bora mtu akwambie ukweli kuliko ile mtu anakwambia anakunong'ona wala kuinda na kwa sio nzuri. Wewe madam ushanifikishia taarifa hizo. Blaza, niamini mimi usiwasikilize watu, watataka tu kutugombanisha, kutuharibia ugali wa moto. Mimi nikutakia tu siku njema bwana blaza.
Sawa. Haina shida.
Haya bro, asante sana blaza.
Sawa. Hao vijana hao ndio kumua.
Hivi dada, unaonaje wewe ukaolewa na baba? Maanake tunaona wewe hapo unaweza ukajenga familia yetu.
Wadogo zangu, kiukweli nampenda sana baba yenu, na yani nampenda kwa sababu anajali sana familia yake na anaipenda familia yake. Ila ninachoogopa mama yenu asije akaniua. Na matatizo yote anayopitia humu ndani mnayajua yote. Mama yenu anaingiza mwanaume mwingine ndani, mimi naona. Anapeana sijui maaba, mimi naona. Na baba yenu hajui kama mimi nalijua hilo swala, lakini naogopa kiukweli nisije nikauliwa na mama yenu.
Mimi nimeongea na mama, lakini nimekuja kugundua kwamba mama ndo mwenye makosa anayeharibu familia yake kwa mikono yake mwenyewe. Afu isitoshe dada, wewe umetulia, kwa nini usiwe Unatulea sisi ukawa mama yetu.
Najua hilo mama yenu ndio mwenye makosa, bali baba yenu hana kosa lolote lile. Nalijua hilo. Ila siwezi nikakubali kwa haraka haraka kuolewa na baba yenu. Siwezi. Nitajaribu kukaa naye na kuzungumza naye. Kama akinithibitishia kwamba kutakuwa kuna usalama juu yangu mimi kuhusu mama yenu, basi mimi nitaridhia kuwa naye na nitawalea kama wanangu wa kwanza. Sawa. Usijali kwa hilo.
Hivi wewe mume wangu, sasa hivi umechanganyikiwa au umevurugwa? Hivi wewe ni wa kumwambia msichana wa kazi mambo yetu ya ndani kweli? Yaani ukamwambia habari sisi mimi natembea na bodaboda, alafu namtuma aje anishauri mimi msichana wa kazi. Hivi mume wangu una akili timamu wewe kweli? Au hizo pombe unazokunywa zinakuchanganya akili, zinakuvuruga akili, unaacha ufikirie mambo ya maana, ufikirie watoto, unaanza kufikiria mambo ya bodaboda. Unaenda kukaa na msichana wa kazi, eti aje anishauri mimi. Hivi hiyo ni akili au matope? Eh? Wewe mume wangu mbona siku hizi ueleweki? Eh? Una tabia gani siku hizi ajabu ajabu? Wewe baadaye ukae na mimi tukapanga mambo yetu, unaenda kukaa na msichana wa kazi, mama yako anatembea na bodaboda. Yule ni wa kumlalamikia habari zetu kweli? Hivi hapa tunajenga au tunabomoa? Sasa wewe unataka kuivunja hii ndoa, sio mimi. Wewe unaivunja hii ndoa. Huwezi kunidhalilisha mimi kwa msichana wa kazi. Unategemea akitoka hapa anaenda kuongea nini huko nje? Eh? Huoni kama ni huko nje ataenda kutoa habari zetu? Yule hapa amekuja kwa ajili ya kazi, sio kujua habari zetu. Habari zetu ni mimi na wewe. Yule hayuko ndani ya familia, yuko nje ya familia. Kaja hapa kikazi. Lakini mume wangu nashangaa wewe unamgeuza ndo ndugu yangu mimi, siwe mtoto wa nani, si nani wangu sijui. Unaona ndo kimbilio lako unakwenda kwa kuongea habari zako. Sitaki jirudie hiyo kitu. Yaani sitaki kabisa. Wewe unaona una shida na mimi niite mwenyewe mke wako ulinioa. Kwa nini niogope mke akae na msichana wa kazi? Eh? Unakaa na msichana wa kazi. Mamako hivi na hivi. Unashindwa kuongea na mimi?
Nyie mnasema wanawake wa kisasa sasa hivi natafuta ladha nyingine. Ladha zingine zinavunja ndoa, mwisho wa siku mnabaki mnauza maembe barabarani, mnauza karanga, mnasingizia wanaume wabaya kwa sababu ya upumbavu wenu. Wewe umeniita hapa unasema mimi namshirikisha msichana wa kazi mambo yetu, wakati wewe huo malaya wako unaofanya na yule bodaboda anauona. Unakuja hapa mimi unanichamba. Huna hata aibu?
Lakini msichana wa kazi asiwe suluhisho la ugomvi wetu. Na mimi sijagombana na wewe, unamsikiliza tu anatoa wapi maneno mume wangu. Atatugombanisha. Hao watu wanakuwa wanapangwa, wakitoka huko wanapangwa. Nenda karibu nyumba ya mtu uingie wewe. Eh? Hawa wanatumwa wanakuja pana kazi, lakini wanafuata na malengo mengine kwamba nyumba ikishaharibika ndio wanaikamata wao. Unategemea mimi hapa nikishaondoka watoto wote awalea peke yako au msichana kazi atawatunza watoto?
Mimi na imani kubwa sana, wanawake wengi walikuwa malaya duniani wamekosa wanaume sahihi. Wanawake waliokuwa malaya wengi duniani wamekosa mwanaume sahihi. Lakini wewe umempata mwanaume sahihi. Simu yangu unashika unaichezea unavyotaka. Umeona message ya mwanamke yote inaingia. Lakini wewe ni wa kwanza kunifanya mimi nitoke nje ya ndoa. Nyie wanawake nyie ndio mnasemaga, oh, wanaume ndio wasababisha tutoke nje ya ndoa. Lakini nyie ndio wanawake miongoni mwenu mnasababisha wanaume wakatafute vimada vya kupangia nyumba na kuzaa nao. Mwisho wa siku mkishajua mnasema mwanaume huyu mpumbavu. Kumbe mpumbavu ni wewe mwenyewe. Kwa mke wangu mimi ninachokuambia, tuwe watulivu ndani ya ndoa yetu. Tusiwe wajinga. Tumezaa sisi, tuna watoto. Leo hii mimi tukiachana mimi na wewe hapa, nikakupa talaka ukaenda kwenu, wale watoto wataishije? Usione watoto wengi duniani au wanawake wengi wamepoteza ndoto zao kwa sababu walivunja ndoa zao kwa mikono yao wenyewe. Ndio ile inapelekea watoto wengi wanabaki mitaani. Watoto wengi wanakuwa kuwa makahaba kwa sababu baba na mama hawaelewani. Baba na mama hawawezi kutengeneza uwiano mzuri ndani ya ndoa zao. Wakati ndoa ni umoja. Tuko hapa kujenga familia bora. Hatuko kuzalisha machokoroa wa kuzalisha jamii. Ila tuko katika kujenga familia bora. Sawa mke wangu?
Nimekuelewa mume wangu. Nimekuelewa. Naomba tuishi kwa amani. Na tuangalie sana haya maneno ya watu, sio nafatisha sana. Unaposikia kitu jifunze hata kwa wanachoona.
Kidoti, najua maamuzi unayochukua juu ya mke wangu nadhani umeyaona. Na mimi ule mwanamke alinikera sana katika maisha yangu. Aliniumiza sana moyo wangu. Alipelekea hadi familia yangu kutokuelewana na walimu shuleni kwa sababu watoto wangu walikuwa wanafeli sana shuleni. Kwa sababu alikuwa anashuhudia ugomvi mimi na mama yao. Na ugomvi ule ulipelekea wao kufeli masomo shuleni. Lakini watoto wangu walinikalisha chini. Wakaniambia, kwa nini baba usimuoe dada Kidoti? Kwa sababu mama haambiliki wala shikiki.
Sawa. Ila kwanza cha kwanza tu kwanza nikupe hongera kwa kupambania mahusiano yako, ndoa yako pamoja na mke wako. Kwa sababu matatizo aliyokuwa analeta mle ndani, changamoto, shida, nilikuwa naziona. Hakufuli nguo, akitaka sijui kukuandalia chakula anaita dada kazi, njoo. Mimi ndo nifanye kila kitu. Yaani majukumu yake yeye nilikuwa nakutekelezea mimi hapa. Kwa hiyo acha tu nikuahidi kwa hilo kwamba nitakupenda, nitakujali na watoto wako nitawachukulia kama watoto wangu. Kwa sababu msemo anasema kwamba mama wa kambo huwa anatesa sana watoto wa wenzie. Lakini kwangu itakuwa mama wa kambo ni kama tu mama mzazi. Nikuahidi tu kwa hilo.
Kidoti, maneno hayo nilikuwa nikiambiwa na mke wangu. Maneno hayo matamu nilikuwa nikiwa niambiwa na mke wangu wa ndoa kitandani kwamba hawezi kunisaliti na hawezi kuniacha. Lakini mwisho wa siku penzi alienda kuligia kwa boda boda ambaye alikuwa anamtuma nyumbani kwangu. Peleka hichi, peleka kile. Lakini Kidoti, sio kama kuwa kama wale.
Siwezi kuwa na kama mke wako kwa sababu wanawake pia tunatofautiana. Kila mtu na tabia yake, kila mtu na malezi aliyotokea kwao. Si kama nyinyi pia wanaume, wengine wanakupenda pombe, wengine hawapendi, si ndio? Basi na sisi pia wanawake ndio hivyo hivyo. Kuna wengine wenye walombwa na tamaa na wengine ambao hawana tamaa. Kwa mimi nakuahidi sitorudia makosa kama yale aliyofanya mke wako. Sitaweza kuwa na tamaa. Nitakupenda na nitakujali.
Moyo wangu bado una majeraha sana. Lakini Kidoti, jambo lingine la nyongeza juu yako. Naomba ukawe mke bora sana kwangu. Ukae mwanamke wa kuijenga familia yangu. Ukae mwanamke wa kuwa bora wa kuigwa katika jamii hii inayotuzunguka.
Usijali kwa hilo. Yaani kwa hilo labda tu niangushe wewe.
Kidoti, mimi siwezi kukuangusha kwa sababu nimekupenda mimi, pia watoto wangu wamekupenda. Kwa hiyo nitakuwa na familia yenye upendo ndani yake.
Usijali kwa hilo. Ila nami naomba uwe mume bora kwangu.
Usijali kwa hilo.
Mama, ingawa ni bado binti mdogo, lakini masuala ya mahusiano sijui ndoa haya siyajui vizuri, lakini kuna kitu nataka tu nikushauri. Nasikia kwamba sijui na mahusiano na huyu wa bodaboda, ingawa sina hakika sana, lakini inavyoonekana ni kweli unatoka naye kimahusiano. Nikushauri tu kwamba hebu kwanza msikilize baba. Mbona babangu mimi anakupenda sana, anakujali, kakujengea nyumba nzuri mamangu, cheki unaishi vizuri, maisha mazuri. Msikize baba, mpende baba, achana na hao watu wa nje mamangu. Nakushauri tu, ingawa ni utaniona ni binti mdogo, sijui chochote kwenye mahusiano, lakini baba anakupenda sana. Naomba msikilize sana baba. Analalamika kila siku, anakuja anaongea, mnagombana, kisa sijui wa bodaboda. Hebu achana naye afu muangalie baba anataka nini, baba anapenda nini. Naomba tu msikilize baba. Sawa mama? Mama, mwanamke mpumbavu anavunja ndoa yake kwa mikono yake yeye mwenyewe.
Sitaki uniingilie, nimekwambia. Sitaki uniingilie tena, nyamaza. Sitaki mambo ya kipumbavu uniletee hapa upumbavu wako. Kilichokuleta hapa ni kazi, sio kuingilia ndoa yangu. Wewe unaweza kunishauri mimi ndoa wewe? Hivi mtoto kama wewe ulivyo, mtoto mdogo kama wewe, uanze kunishauri au wewe unamtaka mwanaume? Umekuja kufanya kazi au unamfuata mume wangu ndani? Sitaki kabisa ujinga wa kuniingilia ndoa yangu mimi. Niache na familia yangu, niache na ndoa yangu. Sitaki unifundishe ndoa. Tena nakwambia, sitaki uniingilie kwenye ndoa yangu. Na sasa wewe ndio unapeleka maneno kwa babako ya uongo. Sitaki kabisa ujirudie hicho huo upumbavu. Yaani wewe kila siku unakuwa ni mtu wa maneno maneno, mtu wa maneno maneno. Nilikosea kukutoa kijijini kukuleta hapa kwangu wewe na utaondoka. Yaani akisha mimi mume wangu akiniacha hapa na hapo hutokaa, utaondoka. Sitaki nikuone humu ndani.
Mama, mimi Nimeona mbali panapoelekea mtakuja kuachana na baba. Sababu mtu akishampenda mtu alafu akaja akachoka, ujue kachoka mazima. Nakushauri tu mama yangu, msikilize baba. Kwa hiyo nakuomba tu mama yangu, mpende baba na umsikilize anataka nini. Hebu jenga kwanza mahusiano yako mazuri kati ya wewe na baba. Achana na hao sijui wa bodaboda sijui nini, yani wanakupotezea tu ndoa yako. Watakuvunjia ndoa yako afu mwenzako aenda na relax na mwanamke mwingine, wewe utabaki mtaani. Atakuja mwanamke mwingine atakayependana na baba.
Umesikia wewe binti? Ngoma usiyojua kuicheza usije ukaingia kati kucheza. Fuata kilichokuleta. Sitaki urudie tena.
Wewe mwanamke, hivi unanitafuta nini mimi wewe? Yaani wewe ni mwanamke kabisa ambaye nimekuweka ndani, nimekuheshimisha wewe kwenu. Wewe mwanamke, mbona uriziki? Mwanamke, nimekujengea nyumba nzuri kama hizi. Unakula unachotaka, unaishi maisha mazuri. Una gari nzuri ya kutembelea. Unatumia simu ya gharama. Unavaa nguo ambayo unaitaka wewe. Sasa wewe ni mtu ambaye kwenda kunivua nguo kule kwa watu. Unaenda kuzalilisha sehemu ambayo mimi nastareheka mimi na wewe. Unaenda kuwapa watu ajabu ajabu. Watu wapumbavu hawana hata maana yote kwenye maisha yako. Hivi wewe ni mtu wa kwenda kufanya mahusiano na dereva bodaboda? Huyu bodaboda ambaye tunamtuma hapa nyumbani, kachukua gesi, kachukua nyama buchani.
Mume wangu nimekosa nini? Mbona unakuwa ushi lawama? Kila siku kiwe ndani ni mtu wa kufoka, ni mtu wa kufoka. Mume wangu na mimi nachoka, kila siku ni mtu wa kufoka. Kwani una shida gani? Hebu niambie kwanza, una tatizo gani?
Lakini ninachokuambia, hii tabia ambayo inaendelea unaifanya ndani ya ndoa yetu itasababisha hatari ya maisha yako wewe. Kwa sababu wewe nimekuheshimisha, nimekuweka ndani. Ni wanawake wangapi ambao wanaenda kwa waganga kutafuta ndoa? Ni wanawake wangapi ambao leo hii wanalia, waenda kwenye makanisa kuomba kupata wanaume?
Mungu, mimi sijaenda kufanya kitu kama hicho. Yaani kila siku mume wangu bodaboda bodaboda boda. Yaani humu ndani hatulali, hatuli, hatuamki ni bodaboda. Mnataka nifanyeje mume wangu? Mzee wa bodaboda sio analeta hapa, naomba wewe unaleta vitu wewe mwenyewe. Yaani pambana, fanya kazi zako zote. Wewe unahakikisha unaleta vyakula vyote hapa mwenyewe. Mimi sitoki na bodaboda hapa, sitaki nimuone anakuja tena.
Alafu wewe mwanamke, tambua kuwa mimi na wewe tumezaa, tuna watoto. Wale watoto wanatuangalia sisi, umoja wetu sisi ndio unaweza kujenga watoto wakawa na tabia nzuri. Siku zote ndoa njema inalea watoto wenye hakima na busara. Lakini ndoa ikiwa na migogoro, basi watoto watajua sifa za baba zao na mama zao.
Na ndio maana kuheshimu mume wangu siwezi kufanya kitu kama hicho. Mimi najijua nina familia. Siwezi kuharibu mimi ndoa yangu kwa ajili ya mtu mmoja mpuuzi eti wa bodaboda. Nitoke huko mimi na akili zangu timamu niache mume wangu. Tuna maisha mazuri. Leo nikatembea na bodaboda. Naenda kufuata nini? Naenda kutafuta nini?
Sawa, nakusikiza.
Unitosheleze au?
Nisikilize nikwambie mke wangu. Siku zote mwizi hata kama kaonekana anaiba, atasema mimi sijaiba pale. Hata kama anajua yeye ni mwizi, ataweza kujitetea kwa namna yote ile. Lakini mke wangu, tambua, nimeacha wanawake wengi sana, nikakuchagua wewe, nikakuweka ndani na tukatengeneza mazingira ya ndoa, nikatambulika kwenu, nikakuoa kwa heshima na busara, nikakuvisha taji la upendo, kwamba kama mwanamke wa kuheshimika, mwanamke mwenye ndoa yake.
Mume wangu, haya ni maneno tu, usiwasikize watu wa pembeni. Hii wakati tunatafutana mimi na wewe tulikuwa wawili, mimi na wewe. Leo wameingia watu hata zaidi ya 10. Huyu anakuambia hili, huyu anakuambia hili. Unaote unawaamini. Kwa nini usiniamini mimi mkeo? Nakwambia kila siku. Niamini mimi, usiamini watu wa nje. Hii ndio tulifunga mimi na wewe. Kwa nini unahakikisha watu wengine kwamba mimi nakuwa natembea na bodaboda na wewe wanakuambia unaamini? Usifanye hivyo mume wangu. Elewa kwamba tunachokifanya unawapa watu kichwa kule, kesho utakwambia tena neno lingine. Utakuja unifukuze mimi, alafu baadaye utajilaumu wewe. Atakayekuja hata sasa kulea watoto wangu humu ndani, mimi sitaki. Watoto wangu walelewe na mtu mwingine.
Siku zote muungwana wa nafsi inaweza kaa mikono yake ni mibaya kufanya dhambi. Na ndio maana nakwambia ndoa yako unaweza kuivunja kwa mikono yako mwenyewe pasipo wewe kujua, aidha marafiki, aidha tamaa zako mwenyewe. Kwa hiyo ninachokuambia mimi kwa mara ya mwisho, Hii tabia ukiendelea nayo, kwa sababu na ushahidi wa kutosha. Usione wanandoa wengi wanaishi katika ndoa zao, wanaishi kutimiza wajibu wa watoto, wasamatishe familia zao, lakini mapenzi ndani yao yakuwa ishaisha moyoni mwao. Ndoa nyingi watu wanaishi kwa ajili ya watoto, hawaishi kwa ajili ya kupendana. Kwa hiyo mke wangu, kuwa makini sana, anaweza akakuacha muda wote.
Shizo, wewe ni kijana mzuri sana ambaye nakupenda sana. Na show zako nimezielewa sana. Yaani kuhusu habari ya huyu mzee wewe usiogope wala nini. Niachie mimi nitajua nini cha kufanya kupitia huyu mzee. Ila mimi na wewe naomba usiniache. Tuendeleze penzi letu. Ikiwezekana penzi letu yaani lifike mbali, hatimaye tuwe mke na mume. Mimi nimenielewa, kwa hiyo nakupenda sana.
Shida yule mfanyakazi wako uliomleta sijui yule sijui mluguru hata eleweki sijui mshamba wapi rafiki yangu yule. Kama ndo mara ya kwanza kuja mjini bwana.
Achana na mfanyakazi wa ndani. Wewe niachie mimi, nishakwambia kila kitu hadi nitamaliza. Mfanyakazi mimi ndio nimemleta hapa ndani. Na ninaweza kumuondoa akaja mwingine ili asizidi kutuharibia au tumuondoe. Na nitafanya kila mbinu. Aidha nimuozeshe kwa mtu au nimrudishe kijijini kwa sababu nitakazojua mwenyewe. Kwa hiyo usiwaze.
Sema unikwambie kitu. Mimi mwenyewe sifagilie wala nini. Mimi kama unavyojua mwenyewe sichekeshi sifanyaje. Yaani nakupa show zote na mwenyewe unajua eh. Yaani nikiwa niko endo vile vile si unajua sichekeshi si unajua. Unaliona vizuri kabisa au sio bwana? Kwa hiyo sasa ninachokwambia mimi hapa kwenyewe sitaki tena kusikia maneno sijui ya nani, sijui vya nani, sijui nani, sijui muosha vijiko atajua mwenyewe. Hapa ninachokwambia mpaka dakika hizi hapa. Yaani wewe hapo kwenyewe mimi nishaamua kama ubaya ubwela, yaani kama unavyoona yani kauli ya Simba ile ubaya ubwela ndio nishaamua hivyo. Kwa hiyo mba mtu hapa ninavyokuambia mpaka dakika hizi hapa zenyewe, yaani wewe usiwaze. Tutaishi. Yaani hapo kwenyewe mimi nakusikiliza wewe tu. Vipi? Na mimi sijali hata kwetu sijui oh umechukua mama jitu zima limshangazi, mimi sijali, mimi ndo napenda mishangazi. Wewe unajua lazima limshangazi. Wewe hapo cha kufanya, wewe usiwaze. Mimi na wewe mgonjwa wa kisukari achana naye, wewe njoo. Utaruona, unajua kama unavyonaga hivi. Wewe acha tuende kuona hapo. Yaani mimi hata ninavyoenda kukwambia mimi hapa hata sasa hivi mimi imetokea la kutokea hata kama ndugu zangu wote wakukataa. Mimi si ndo najua utamu wangu mimi mshangazi eh. Uelewa raha jamaa. Unajua na kunyumbulika. Sasa nikwambia kitu, wewe usiwaze. Yaani hapa ninapokuambia mpaka dakika hizi hapa zenyewe mimi ubaya ubwela. Yaani linalotokea litokea au sio bwana?
Ndugu mara, mpenzi wangu usijali.
Yaani ndio vile vile. Ndio tumekutana wote.
Yaani yule ataondoka.
Wote watu wa pwani.
Afu Shizo wewe. Hivyo Shizo wewe ndugu yangu, eh? Mimi unajua nilikuwa nakuheshimu sana Shizo. Nakuona mtu wa maana kabisa, lakini kumbe Shizo wewe umeaushwa. Unajua juzi kati mimi nimekaa pale kijiweni kwangu pale. Sikaja mumewe yule mshangazi wako.
Ah?
Ah, mimi nakwambia amekuja pale kindaki ndaki mwanangu. Huya, huyu Shizo ndo nani? Nikamwambia mjomba tulia. Unaelewa Shizo mimi mwanangu unafanyaje? Shizo anatoka na mke wangu. Unaelewa? Mimi nikasema Shizo, hivi Shizo kweli anaweza kutoka na mke wa mtu mimi asiniambie Shizo tulivyokuwa marafiki? Eh? Hivi kweli ndugu yangu hizo taarifa za kweli wewe unatoka na mke wa Ruta? Yule mama yule mshangazi yule unaita kama kope nini?
Da. Yule bibi yangu yule nampelekea mazingira yake.
Eh, si ndio?
Ah bwana mimi nisikufiche bwana. Wewe mwanangu leo mama nifunguke au sio bwana? Sija kuambia kitu chochote leo ni mwana kuchana, si unajua?
Ya wewe ni chani.
Bwana mimi yule pale yule abiria wangu ila wante moja nikimpelekea mazingira yake hiyo moja na mbili tatu, sio unajua tena vijana bwana.
Ya.
Kale kajilengesha mimi nimepita naye, unajua?
Chapa.
Nilipochapa mama sikakolewa, unajua? Unajua sasa mwisho wa siku yule mama mimi sikufiche mwanangu, lakini mwisho wa siku yule mama kafa kaoza, afu mwenyewe kanikolewa, mimi mwenyewe mama namuelewa, mimi sikufiche wala nini.
Ila Shizo bwana, twende mbele turudi nyuma. Eh? Hivi unavyoambiwa mke wa mtu sio muone bwana.
Ah, geto tuna maziwa babu, kwani unajui geto letu tuna maziwa kibao ndani wewe?
Acha mambo yako.
Mbona wewe pale nyumba ya nani unajua maziwa kwa kibao babu unaona?
Acha mambo yako Shizo. Shizo, eh? Yule ujue yule jamaa anatia hela ujue kwa mkeo wewe. Afu wewe unakuja tu na boda boda yako wewe unakula kilaini mwenyewe vichips chips yule bi mkubwa.
Acha mambo yako bwana Shizo, nakuomba Shizo, achana naye. Mimi kanifuata. Kijiweni pale niko. Sijui kati nimekwambia ile siku unanipigia simu, mimi nataka niende kwenye harusi jioni. Ndio siku ile ile amekuja.
Ah?
Eh.
Kwa hiyo mwisho siku asemaje sasa mzee?
Oya akanipiga biti. Kaambia mimi nikimpata Shizo leo leo. Na sio basi sijapoa. Mimi sinajua pa kupata ndugu yangu. Au umeacha mambo yako siku hizi.
Ah.
Nasema nikikukosa hapa naenda pale. Ndichi pale.
Ulinikosefu pale.
Sasa.
Ah, sio leo tuna mitaani kuvimba tena ile.
Sema bwana ndugu yangu, twende mbele, hebu achana naye. Mimi ndugu yangu, wewe familia kabisa.
Ah. Sikiza nikwambie mwanangu, umeona mimi mazingira yangu mimi sababu bosi wa moja sio naona sifanyi kazi kijiweni. Unajua sababu bosi mimi napata kwa mchangazi wangu ule. Sasa leo unaambia mimi nije nikae hapo nipauke mimi na nusu. Mimi bwana sikiza, mimi kuachana na yule mimi siwezi bwana. Sio unajua ile. Mimi yule pale bwana cha kufanya itabidi wewe ungenishauri tu mwanangu, fanya kuwa makini. Sasa wewe sikiliza, wewe kuna mbele achana mimi siwezi kwa sababu mama mwenyewe kapa kwanza yule mzee mwenyewe mimi natamani yaani yule mzee mwenyewe sikiliza.
Come on Shizo, wewe uogopi?
Mimi natamani yule mzee mwenyewe yaani jinsi gani, lakini so mimi natamani mama mwenyewe kashasema bwana yule mzee mwenyewe ana kisukari sio na kinini. Najua mwenyewe. Mimi ile mijengo unaiona iko pale, ile mijengo. Mimi nisipokuwa baba ya nyumba, naso unataka nyumba ya kifahari. Utakuja pale nitakupunguzia kodi kidogo kwenye 250,000 kidogo utatoa 200,000, usitoe hata hela nyingi.
Eh, mwanangu mwenyewe nataka nipoe, sema sasa.
Usije.
Shizo, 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 ndoto za alinacha hizo Shizo, eh?
Mimi nitakuwa baba mwenye nyumba mwanangu.
Yaani Shizo unaambiwa usitamani cha jirani yako Shizo. Yule mke wa mtu yule ameolewa, ujue Shizo watu wamelipa mahari. Alafu isitoshe yule mama anakuzidi umri Shizo. Umeelewa? Shizo wewe sawa, Shizo umenipita miezi tu Shizo. Umeelewa? Lakini Shizo yule mama achana naye. Umeelewa? Achana naye kwa sababu ni mumeo kwanza.
Sikiza bosi.
Mlewa, ujue mimi nafanya kazi za kusafiri sana.
Ndio.
Lakini kuna kijana anaharibu familia yangu.
Yep.
Na ule mtu atakapokimuua mimi ndo namwacha mke wangu.
Au sio?
Sasa mimi na milioni 3, ule mtu ukimuua tu nakupa milioni 3.
Hela ndogo hiyo. Ongeza 5 bwana bosi wangu. Kumuua mtu sio mchezo ujue.
Ukiweka pesa kweli ule mtu utamteketeza?
Subiri action yangu.
Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja Mlewa.
Nipe hela.
Mimi nitaongeza milioni 1, itakuwa milioni 4.
Mimi nishafanya mambo mengi sana. Wewe nielekeze location afu nipe hela yangu unayotaka mimi bosi wangu.
Sikiliza nikwambie.
Yep.
Mimi naweka milioni 5. Unataka kuniambia usiku wa kesho unaweza kumchinja?
Wapi? Nielekeze mazingira yako.
Yule ana tabia za kuingia nyumbani kwangu.
Au sio? Sio kesi.
Kwa unaweza kumaliza?
Nipe 2.5, afu hiyo 2.5 nitakuja kumalizia nikifanya kazi yangu.
Sasa sikiliza, mimi nakupa advance milioni 3.
Baridi mwanangu.
Hiyo ramsisho ukimuua tu, mimi nakupa hela yote yote.
Mimi namaliza hilo jambo.
Kweli?
Swali.
Huyo dogo anatesa sana.
Binti mzuri sana kwenye familia yangu. Na mke wangu ndo amekuleta katika nyumba kufanya kazi ndani. Mimi ndo mwenye mamlaka yote. Doti, napenda nikwambie kitu kimoja. Nadhani ujumbe umesikia mbele ya watoto wangu. Doti, nahitaji uwe mke wangu. Nimekuita huku kwa sababu maneno haya ni secret sana. Unaponiona hapa niko mbioni kumwacha mke wangu, kwa sababu toka nimuoe mke wangu hajawahi kunifulia nguo, hajawahi kunitengea chakula mezani, hajawahi kunipa faraja yote ya ndoa, kwa sababu tu amelewa na penzi la bodaboda. Bodaboda huyo mimi nilimpa mamlaka kuleta kila kitu ndani kwangu, akanitongozea mke wangu. Kwa hiyo Kidoti, wewe ni mke bora kwangu. Japokuwa ulikuja nyumbani kwangu kufanya kazi za ndani, lakini mwanamke bora sana. Kidoti, usiona wanaume wengi wanakimbia ndoa zao ni kwa sababu ya changamoto za wanawake zao wanazowapa ndani ya ndoa. Japokuwa wanaume wengi tunaitwa si ni malaya. Tunaitwa malaya kwa sababu hatujapata wanawake sahihi, lakini ni mwanamke sahihi kwangu. Na kuomba kubalia ombi langu. Nina imani utalelea watoto wangu vizuri sana na nakupenda sana.
Nami pia nakupenda. Ili usije ukaja ukaniumiza. Maana huko nilipopitia nimeumizwa sana, ingawa kwako nilikuja kama mfanyakazi. Badala ya mfanyakazi naingia tena kuwa mama mwenye nyumba. Lakini sitegemei kuumizwa juu yako. Yaani ukiniumiza ndo, yaani sidhani kama nahisi nitakuua kabisa. Wewe umemwacha mke wako, mimi nitakuua. Maana nyinyi wanaume huwaga mnatumia maneno matamu, yaani kama asali vile mnamdatisha mwanamke, analainika, anakuwa vizuri, anakuwa yaani mwepesi sana kukuelewa. Lakini baada hapo ukishapata tu kile unachokihitaji, unamwacha seremba. Kwa hiyo mimi sitegemei juu yako. Naomba tu niahidi kwa hilo.
Napenda kukwambia ukweli. Mimi mwanaume ambaye naridhika na kila mwanamke. Sio kila mwanamke. Kwa yule mwanamke mwenye mapenzi ya kweli kwangu. Na maana gani kuambia naridhika na mwanamke mmoja? Kwa sababu maumbile yenu yanafanana na wanawake yoyote yule duniani. Hata ulipo hapa ni mwanamke mfano wanawake wote duniani. Ila wanaume sisi tumejaliwa kutafuta testi nje nje ndani ya ndoa zetu. Lakini testi ni ile ile tu. Umeelewa kidogo? Mke wangu nilimuoa katika imani sana. Na alifanya sherehe kubwa sana ya gharama kubwa sana. Nilitumia pesa nyingi sana kumuoa mke wangu yule. Lakini niliambulia patupu. Mke wangu alikuwa mpumbavu sana kwenye ndoa yangu.
Usije ukawe ndo sababu ya mke wako kuondoka. Maana nyinyi huwa hamchelewi kujitetea. Unakuta ndo mwenye makosa unamsingizia mke wako, kumbe makosa ni ya kwako.
Tulia wewe.
Ruta, nimekuita hapa. Kuna kitu nataka uniambie ukweli. La sivyo, mimi na wewe sitokubali kuolewa na wewe. Kwa sababu nilivyosikia mtaani kwamba yule dereva bodaboda amefariki. Inavyoonekana wewe unahusika katika kifo chake.
Kidoti, nilijua umenitia jambo la maana hapa, tuzungumze maisha yetu ya mahusiano yetu, tunafanyaje, tunaishije katika maisha ya ndoa. Huyo kijana unayemzungumzia, huyo kijana analeta dharau sana mbele ya mke wangu, ndio maana aliamua kumchinja na kumuua mbali. Kwa hiyo wewe unapozungumzia Shizo sijui nini na nini, ama hizo luma zacha zivume tu. Kuna mtu anadhibitisha mimi namuoa yule kijana? Je, walikuwa na maumivu, unajua mimi maumivu ninayopata kupitia mke wangu mimi? Yule mwanamke alinipa maumivu kwa sababu alikuwa anatembea na yule bodaboda. Ni vitu ambavyo mimi vimeniuma sana.
Kwa ndo uwe. Kwa nini usingemwacha?
Mapenzi huwa yanaumiza sana. Alafu mapenzi unavyoyaona duniani hapa, mapenzi ni gharama sana. Gharama yake ndio ile pale nimemtanguliza mbele za haki. Anaozea kaburini sasa hivi. Kwa sababu yeye alichukua madaraka ya kubomoa ndoa yangu na kumchukua mke wangu na kujitapa mitaani na kutapa vijiweni kwamba yeye anatembea na mke wangu mimi.
Kwa hiyo mimi naenda kuolewa na muuaji, si ndio?
Mimi sio muuaji. Yule kajiua mwenyewe, kajisababia kifo mwenyewe. Alafu isitoshe, mimi mtu anayeingilia mahusiano yangu au mapenzi yangu, hata nikikuoa, mtu akiingilia katikati lazima nimtoe roho. Kwa sababu mapenzi yanaua.
Unaua. Okay. Ila kumbuka kitu hichi kimoja. Damu ya mtu haiendi bure. Weka akilini Ruta, itakuja kukukosti.
Kidoti, sikiza nikwambie kitu kimoja. Hivyo vitu ambavyo unavizungumzia hapa, vitu ambavyo vishapita. Na hivyo vitu havikuhusu. Na huyo Shizo unayemzungumzia, Shizo yeye achana naye. Shizo ashakufa yule.
Havinihusu. Mimi naenda kuwa mke wako mtarajiwa. Kama kuna baadhi ya mambo unanificha, vipi humo ndani, chumbani, si utanificha vingi?
Siwezi kuficha chochote mwambie Kidoti. Hata watoto wangu wana imani na wewe kuwa utakuwa mama bora ndani ya familia yangu. Hivi hujiulizi tu wale watoto, ule ni mama wao kabisa wa kumzaa. Waambia baba kweli, baba mama hapa anakusumbua. Baba hapa kweli, mama hapa inastahili uachane naye. Kwa sababu walikuwa wanasikia hadi kelele zinazosikiliza ndani ya nyumba yangu. Mpaka watoto wangu walikuwa wanaona mimi huruma. Ule mwanamke unafikiri alikosa nini pale? Mpaka kwenda kugawa penzi kwa bodaboda kama yule ambaye sasa hivi ni marehemu.
Kwa nini hujamuoa na mke wako? Inaonekana mke wako bado unampenda. Na kwa inavyoonekana hujamuoa mkeo kwa sababu unaweza ukawa na mimi nami unaendelea kutembea na mke wako, si ndio?
Kwa wote kwamba nilishindwa, wote ningewachinja, lakini yule kijana alizidi jeuri. Na ningeweza tu nimuache tu, nikamwacha mke wangu wakaendelea na mapenzi yao. Lakini alikuwa akikaa vijiweni anasifia mapenzi anayopewa na mke wangu mimi. Anasifia mimi kwamba mimi siwezi na kuwa kisukari mimi.
Vipi watoto wako wakisikia kwamba wewe unahusika katika kifo cha yule bodaboda, watakuchukuliaje wanao?
Watoto wangu hawezi kusikia chochote na hawezi kujua chochote. Labda wewe ndio waambie.
Ruta, kumbuka kitu hichi kimoja, damu ya mtu haiendi bure. Kumbuka hilo, weka akilini mwako. Damu ya mtu haiendi bure, itakuja kukugharimu.
Ndio nishamuua.
Sawa, itakuja kukugharimu.
Ndio ashauawa. Ila nikwambie siku nyingine Kidoti, mimi nakupenda sana. Hebu siku nyingine jaribu kukaa na mimi kuijenga familia yetu. Sio kukaa kuzungumzia vitu ambavyo vishapita, sawa? Sikiza kwambie mwanamke, kuanzia leo mimi sikutaki. Kwa sababu nishakuonya mara kibao sana. Nishakukanya, tabia hii sio nzuri, tabia hii mbaya, tabia hii acha, lakini unisikii mimi. Kwa nini wewe? Hivi nyie wanawake tuwafanyie nini nyie? Yaani ningetamani nikurarue, nikuchanganye, nitoe utumbo, nitoe firigisi, ning'ate maziwa yako, ning'ate kila kitu. Kwa sababu nimekushauri ya kutosha. Hata maamuzi naenda kuyafanya, huwezi kuniona kama nimekuonea.
Kwa sababu nilikwambia mke wangu, tulinde ndoa, tutengeneze watoto, tuwasomeshe vizuri, lakini wewe hukusikia. Nyie ndio mkiachwa mnasema wanaume wabaya, wanaume hawafai, hakuna mwanaume sasa hivi duniani. Kumbe ndio hakuna mwanamke duniani. Nyie ndio wapumbavu wakubwa nyie wanawake. Kwa sababu mimi nimekusaidia sana wewe. Kwa sababu tu serikali yangu imeweka sheria, ukiua unaenda jela na chacha watoto wangu watapata tabu. Napenda tuachane kwa usalama. Nachokuambia, wewe ni mtu wa kubandikwa kwenye mistimu ya TANESCO. Umebandikwa kote kule, picha zako zote zimeonekana. Kwa mitandao zote zimevuja. Jinsi yule bodaboda jinsi alivyokuwa anavyokubalagua mule kama samaki wa kukanga, eh? Unageuzwa tu. Alafu ni mke wa mtu. Wewe umeshindwa kutulia kwenye ndoa yako kabisa. Na nikuonya, nikwambia wewe una mahusiano na huyu bodaboda, hutaka kusikia. Una mahusiano na huyu, hutaka kusikia. Una hivi, hutaka kusikia. Na nikakwambia usione ndoa nyingi huku duniani huku zipo. Watu mapenzi yalikuwa shaisha. Wanandoa wengi wengi duniani. Mapenzi kutoka maoni ya shaisha. Watu wanaishi kwa sababu ya watoto. Unapoingia ndani, upate ukachukua kichwa chako ndani, uondoke ndani ya nyumba yangu. Pumbavu mkubwa wewe.